Hiki cha Mimi na Tanzania kinaletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Pamoja na taulo za HC, ushindi wa kila mwanamke.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make it strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna, embu tuambie.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Vizuri sana. Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing. Na cha kushangaza zaidi, HC ina ubaridi wa kuburudisha iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Ped ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Ped ni ushindi wa kila mwanamke.
Mtazamaji, ni kipindi kingine cha Mimi na Tanzania, siku ya leo tukitokea mkoani Iringa, ambapo tumekuja kuzungumza na Mtanzania mwenzetu, kijana mwenzetu, mwananchi mwenzetu ambaye atatuambia hadithi yake na alifikia hapa alipofikia leo kutokea wapi na anataka nini basi katika kumsaidia. Moja kwa moja nitajiunga naye ajitambulishe, aseme anaitwa nani na atupe historia yake.
Naitwa Willigrand Lubida, ni mzaliwa wa Iringa na pia ni mwenyeji wa Iringa. Nimesoma shule zote Iringa na ni mbunifu wa masuala ya kielektroniki, utengenezaji wa speakers, subwoofers na kufanya repairs.
Kwa hiyo wewe ni mbunifu na ndio kazi yako ambayo inakuajiri.
Ndio.
Watazamaji wangependa kujua hii ilikuwa ni ndoto ama ni maamuzi ambayo uliyafanya ukiwa mkubwa? Ulivyokuwa labda na miaka 10, 12, unakumbuka nini? Ulikuwa una ndoto gani? Ulikuwa unapenda kuwa nani?
Hii ilikuwa ni ndoto yangu tangu ni mtoto mdogo, na tangu nipo shule ya msingi nakumbuka nilikuwa nikijaribu kufanya ubunifu wa kutengeneza magari ya kuchezea kama watoto. Pamoja na baadaye nikaendelea nikafikia hatua hiyo.
Wazazi wakati unafanya hivyo kutengeneza magari huku unasoma, walikuwa wanakuambia nini?
Ilikuwa ni changamoto kwa kuwa muda mwingi ninakuwa niko nafanya ubunifu wa kutengeneza magari. Saa zingine ninakuwa nakosa hata muda wa kwenda shule au naweza nisirudie shuleni kipindi cha kurudia.
Watanzania wangependa kujua wewe umesomea ualimu lakini umeishia kuwa umerudi kwenye ubunifu, ilikuwaje? Kwa nini haukwenda kwenye ualimu au ulisomea kitu ambacho hujataka kukipractice?
Kusomea kitu ambacho sikuwa nakifanyia kazi ilitokana na hali ya kifamilia, na pili nikakosa mtu ambaye anaweza kunisaidia kusomea kitu ambacho ninakipenda, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya tangu nipo sekondari, niko primary. Kwa hiyo ndoto yangu kubwa ilikuwa kufanya ubunifu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilivyofika wakati inatakiwa niende nikasome chuoni, na masuala ya ada ya kulipia masomo haya ambayo yanahusiana na vitu ambavyo navitaka kuvifanya ilikuwa ni gharama. Lakini ualimu ilikuwa ni gharama ndogo. Kwa hiyo akanishauri kasomee ualimu, alafu ukimaliza ndio utaangalia kama unaweza ukafanya kazi kidogo huku unaweka akiba, alafu unaweza ukajiendeleza mambo ambayo unayataka.
Utuambie siku yako ya kwanza ya ubunifu, yaani siku ambayo ulianza kutengeneza hivi vitu, Unaikumbuka? Ulianza na kitu gani?
Siku ya kwanza nakumbuka nilifanya marekebisho ya redio ambayo imetengenezwa kutoka nje. Ilikuwa mwaka 2004 na nilifanya kutengeneza ile redio kama kutumia chumbani. Nilirekebisha, nikatengeneza speaker, nikaihamisha, nikaweka chini ya uvungu wa kitanda, nikawa nasikia mziki mkubwa tofauti na ule ambao ulikuwa ukisikilizwa na ile redio ilivyokuwa yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo ile ilinipa kuwa ninashangaa kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini sauti inakuwa kubwa? Kwa nini ikiwa kwenye ndoo speaker inakuwa sauti kubwa?
Ukiwa kwenye ndoo?
Ndio, ndoo ya maji. Unatoboa, unaweka speaker kwa juu. Alafu unaiweka kwenye kona nyumbani. Sauti inakuwa kubwa kidogo. Lakini sikujua kwa nini, ndio sijasomea.
Haya mambo hujayasomea.
Kwa sasa ninajua kwa nini, lakini kwa kipindi kile sikujua kwa nini. Na ndio maana nilikuwa ninashangaa.
Kwa nini? Mimi nataka kujua kwa nini. Kwa nini unaweka kwenye ndoo? Umesema unatoboa ndoo alafu unaweka juu.
Unaweka speaker.
Kwa nini inakuwa hivi?
Speaker ina tabia ya kuwa na sehemu tunaita airspace kwa ajili ya kuimbia. Airspace inavyokuwa kubwa kulingana na size ya speaker, na sauti pia inakuwa kubwa. Na kila speaker huwa inakuwa ina mahesabu yake ya kutafuta hiyo airspace au compression air ambayo inatakiwa iwe ndani ya hiyo sehemu. Na pia ikiwa chini speaker ina uwezo wa kuwa na sauti kubwa kwa sababu ya zile wave kuwa zinatokea chini na kusambaa kwenda juu, tofauti na speaker ukaweka juu kwenye mtandao.
Unadhani wewe ni mbunifu wa kwanza kutengeneza vitu kama hivi au kuna vijana wengi mtaani ambao wanafanya vitu kama hivi?
Hapana, sijaona kijana ambaye anatengeneza subwoofers mpaka ikawa imekamilika. Wengi wao wanatengeneza speaker ikiwa kama speaker peke yake, lakini ile engine au redio itatumia sehemu nyingine. Lakini wapo wanaotengeneza amplifier lakini inakuwa haijakamilika ikawa mfumo mzima pamoja na speakers.
Hivi vifaa unavinunua wapi? Unavinunua ama bado ni wewe ni mtengenezaji wa hivi vifaa?
Hapana, hivi vifaa navinunua Dar es Salaam, naagiza kwa basi, vikinifikia ndo ninaanza kufanya kazi.
Tuongelee gharama na ubunifu wako na faida unayoipata baada ya kuviuza.
Gharama ni kubwa kidogo ya ununuzi wa vifaa vyenyewe. Halafu pia katika utengenezaji pia inachukua muda, kwa sababu kila unachokiona ninakifanya hapa natumia mikono yangu miwili na mashine yangu moja ya jigsaw pamoja na power drill moja. Kwa hiyo inaweza ikachukua muda mrefu katika kujenga hizi bodi hizi unazoziona kuliko kutengeneza hii circuit.
Na hii ndio nini sasa?
Hii ndio circuit ambayo kama gari tunasema ni engine. Manake hapa unatengeneza signal ambayo itabadilika kuwa signal ya sauti, baadaye ita sense labda FM radio au itachukua kwenye USB, alafu utasikia sauti.
Na hii unatengeneza mwenyewe, sio kwamba unavinunua, sio yani unanunua hivi vitu lakini unaviweka mwenyewe.
Ndio naviweka mwenyewe, inakuwa primary inakuwa kama hii.
Tofauti yake ni nini kati ya hiki kitu ulivyotengeneza na redio ambayo inaingizwa kutoka nje ya nchi? Inafanana? Tofauti yake ni nini? Ubunifu wako ni nini hapa ukilinganisha na vile na redio inayotoka nje ya nchi?
Tofauti wake ni mkubwa kulingana na mimi ninafanya local made tofauti na wale wanatumia mashine, lakini utofauti wa kisauti manake ule usikilizaji na utoaji wa sauti wa redio unaendana, lakini ile structure pamoja na muonekano vinatofautiana kidogo.
Mtazamaji, kabla hatujakwenda mapumziko, ningependa muweze kuona vitu ambavyo anavifanya haraka haraka. Will Grant, tutajie vilivyoviweka hapa ni nini? Hii ndio speaker au ni nini? Tuambie haraka haraka kusudi watazamaji waweze kuona. Na kama mtu akitaka kununua set yako ni kiasi gani? Yani gharama nzima unauza shilingi ngapi? Kwa hiyo unaweza ukaonyesha watazamaji hivyo vifaa.
Hii ni speaker ambayo ni mid-range speaker tunaita kiufundi, na ina uwezo wa kuimba kwa kutoa sauti pamoja na kwa kutoa mziki wa mkito, maana yake tunaita bass.
Hii inakuwa ina redio yake ambayo itakuwa inasukuma speaker ya left na ya right zikiwa zote mbili, ikiwa na speaker yake ya besi ambayo ndio inakuwa hii. Kwa kitaalamu tunasema speaker ya besi inatakiwa iwe inatoa low frequency, mawimbi machache, maana yake itakuwa inatoa mkito zaidi, na hizi zitakuwa zinatoa sauti. Sasa combination ya zote ndio utapata mziki ambao unatakiwa, na ndio tunaita subwoofer.
Subwoofer. Na ile ni nini? Ile nyingine ile.
Hii ni music system set ikiwa na speaker tano ndogo na kubwa moja, ambapo set yake inakuwa design kama home theater wanaita. Na hivi ndio ambavyo unakuwa umeseti kae. Kwa hiyo kunakuwa kuna speaker za nyuma ndefu, kuna speaker za mbele fupi, kuna hii ndogo tunaita center, alafu kuna hii kubwa ndio tunaita subwoofer, ikiwa na redio yake ambayo ndio hii hapa.
Na hii redio pia umeitengeneza mwenyewe?
Ndio, kwa hiyo hii ndio inao control zile speaker zote pale.
Lakini tunataka tujua mtu anataka kununua labda house set kama hiyo ni kiasi gani? Yaani anataka kununua seti nzima ya mziki inakuwa ni shilingi ngapi sasa?
Seti nzima kama hii naifanya kwa shilingi 350,000.
Shilingi ngapi?
Shilingi 350,000.
Na tofauti yake ni nini na nikienda Kariakoo kununua set ya Mchina, set imetoka Korea? Ulishafanya market analysis, market research kwamba nanunua kiasi na natengeneza kiasi gani, gharama yangu ya kutengeneza, gharama yangu ya kuuza na ushindani wa masoko mengine ya vifaa kama hivi.
Nilishafanya market analysis na kujua kuwa gharama kubwa inakuwa ni zile music system ambazo wanaita home theater ndio zina gharama kubwa kulingana na ile tunaita quality ya mziki na watu ambao wanazichukulia. Na pia ukiangalia design ambayo nimeifanya inakuwa inalingana kidogo na zile wanaita home theater ambazo wanatengeneza Sony, LG na wengineo. Ila iko tofauti kidogo na hizi ambazo ni sabufa ambazo wanaita za Mchina. Sabufa za Mchina mara nyingi zinakuwa 2.1 tunaita. Maana yake inakuwa ina speaker kubwa moja, ndogo zinakuwa mbili.
Na gharama ya Mchina kama hivyo ni shilingi ngapi na ya kwako? Yaani tunataka tujue gharama yako ni bei rahisi ya kwako ama ni bei ghali?
Bei tofauti kidogo, za kwangu ziko juu kidogo.
Ziko juu. Na sababu kubwa ni nini ya kwako inakuwa juu?
Ya kwangu iko juu kwa sababu muziki wake uko tofauti kidogo, ni mkubwa sana tofauti na hizi za Mchina.
Kwa hiyo mtu akija nyumbani kwa ofisini kwako anataka kutengeneza set kama hiyo, unamtengenezea kutokana na ukubwa wa nyumba yake, wa chumba chake au frequency anayoitaka, kwa sababu sema ina muziki mkubwa. Labda mimi chumba changu ni kidogo tu, watu watano, watu watano. Muziki wangu utautengeneza tofauti na mtu mwenye chumba cha watu 10, watu 10.
Hiyo sasa itategemea na yeye mteja. Akisema kwamba mimi nyumba yangu ina ukubwa huu, nitakuja pale nitaangalia zile dimensions za chumba au sebule, alafu ndo nitamshauri. Lakini wateja wa mtindo huo ni wachache. Mteja yeye anakuja anasema kwamba ninahitaji redio ambayo inapiga mziki mkubwa, bila kunishirikisha kwamba nyumbani kuko hivi 1 2 3 ili niende nikaangalie. Kwa hiyo mimi nitamtengenezea kulingana na yeye atakavyotaka. Atachagua design, alafu mimi nitaanza kazi kufanya.
Umeanza kufunga miziki au hizi sound system kwenye sehemu kubwa za ukumbi wa starehe au wanasema madisco, au bado tu unafanya domestic, unafanya kwenye majumba?
Pia nafanya hiyo, na mwezi wa 6 mwaka huu niliitwa kwenye workshop ya mzungu mmoja anatokea Uingereza. Ndio alituita pale, tukaenda kufanya building ya speakers, then tukafanya installation. Ilikuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilijifunza pia na kufanya installation za sound system kubwa.
Mtazamaji, tunakwenda mapumziko. Tuko na Wilgrant Lubida kutokea Iringa, makao ya Chifu Mkwawa, lakini makao ya mashamba makubwa ya mazao.
na makao makubwa kabisa ya mashamba makubwa na ufugaji wa ng'ombe na ng'ombe wa maziwa. Kikubwa ni ubunifu. Siku ya leo tukitokea hapa Iringa tunakutana na kijana ambaye ameanza ubunifu na unaona ubunifu huu unapelekea kuhimili vishindo vya maisha, kwani ndio mtaji wake na ndio shughuli yake ambayo amejiajiri, lakini bado anahitaji kuvutwa, kushikwa mkono kusudi afike anapopataka. Lakini tukirudi tutaka kujua msaada aliopata kuanzia ameanza, msaada wote aliopata kutoka labda serikalini au kutoka kwa familia, lakini mafanikio na changamoto ambazo anakutana nazo. Usiondoke, kipindi Mimi na Tanzania. Niko naye David Mtengile, camera crew wetu siku ya leo.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make it strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Mtazamaji, tunaendelea kipindi ni Mimi na Tanzania tukitokea Iringa, tukizungumza naye Wilgrand Lubida swala zima la ubunifu na jinsi vijana wanavyoweza kujiajiri kutumia ubunifu wao na sio kungoja ajira kutoka serikalini. Wilgrand, tunataka tujue katika kufanya yote haya kuna gharama, kuna even msaada wa kimawazo. Ulipata msaada mahali popote pale?
Msaada nimepata wa kimawazo, pia kiushauri nimepata kwa watu wengi sana, hasa marafiki, na hata hivi pia nimefika hapa kwa sababu ya msaada wa DC, mkuu wa wilaya ya Iringa, Richard Kasesela, na nilimpata kupitia mtandao wa kijamii Facebook. Ndio.
Na tuzungumzie sasa hivi mafanikio yako kwa ujumla. Tukisema mafanikio, kuanzia umeanza ubunifu mpaka sasa hivi.
Mafanikio ni makubwa kiukweli, tofauti na kipindi cha nyuma, lakini nilianza kwa hali ngumu sana tofauti na sasa, ambapo nilivyokuwa naanza mwanzoni nimehangaika kujua watu wanapenda nini na watu wananiamini kwamba ninaweza nikafanya kitu fulani kikafanya kazi, kwa sababu watu wengi wanakuwa wakinishangaa na bado watu wanashangaa kwamba inawezekanaje mtu anafanya kitu kama hichi, kwa nini unafanya vitu gani, unaanzaje? Kwa mtu mwingine anaweza akawa amekuja kunitafuta akaangalia kitu ninachofanya na asiamini. Au mtu anaweza akawa amekuja kwangu akaomba nimfanyie kazi, lakini katika kuongea ongea na tumekaa tumejadiliana na nini, anafanya comparison na vile vitu ambavyo vinatoka nje na kile ambacho ninafanya mimi.
Narudi tena kwenye swala zima la pesa, kwa sababu kila kijana anayefanya ubunifu anataka kujua umefanikiwa kiasi gani kusudi na yeye apate morali ya kuanza kutengeneza. Tuongelee unapata 200,000 labda kwa mwezi, 300,000 kama faida. Yani tupe rafu, sio lazima kwamba labda mwezi huu naweza nikapata 100,000, mwezi huu nikapata 200,000, baada ya kutoa gharama zako zote za uendeshaji.
Okay. Kwa mwezi naweza nikapata 300,000 kama faida, ambapo ninakuwa nimetoa gharama zote, mambo ya kimaisha, gharama za ununuzi wa materials pamoja na mtaji unakuwa umebaki pale pale ambapo ulipo.
Miaka 5 inayokuja unategemea unajiona wapi
Miaka 5 inayokuja naona kama vile nitakuwa nimefanikiwa sana kujulikana, pia kufanya kazi nyingi sana za Tanzania, kwa sababu mpaka sasa nimefanya kazi nyingi za watu tofauti tofauti wa mikoa tofauti tofauti na Iringa. Kazi nyingi nilizozifanya ni za watu wa nje ya Iringa, sio Iringa. Ndio.
na unajitangazaje?
Kujitangaza, natumia sana mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Jamii Forum.
Na Facebook yako labda Instagram yako ni nini kama watazamaji wangependa kufuatilia?
Instagram natumia Wikalu Electronics, unaunganisha maneno yote. Yep. Alafu katika Facebook natumia majina yangu yale halisi, Willigrand Castori Lubida.
Watanzania wangependa kujua vyote hivyo. Wanasema hivi, ukiona jua basi kulikuwa kuna giza, sio? Kwa hiyo tuambie changamoto ulizokutana nazo.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi sana, hasa kwa watu wanaonizunguka na marafiki na maisha pia ni changamoto. Changamoto mojawapo niliyopata kubwa Watu kutoniamini kwa mwanzoni. Lakini kulingana na kutokuwepo watu wanaofanya vitu kama hivi na kuona vikiwa katika mitazamo hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana watu kuniamini kwamba inawezekanaje akafanya hivi. Ukimwambia kwa mdomo hakuamini. Kwa hiyo ilinibidi nianze kutumia gharama nitengeneze vitu alafu niviweke vitumike, watu ndio waone sasa kumbe umefanya hivi. Lakini bado mtu anakuwa haamini, anataka aone mle ndani umeweka nini. Na ndio maana nimekuja na hiki hapa, maana yake hii nimetengeneza mwenyewe.
Haujanunua.
Sijanunua, nanunua tu hizi components ndogo ndogo, nakuja nazifanya naziunga baada ya kudesign circuit ambayo imechorwa kwa pencil. Nakuja naanza kuitengeneza. Na pia nina tabia ya kuvisit site za wanaotengeneza hizi components. Kwa mfano kama hii transistor inakuwa inatengenezwa na kampuni fulani ya Japani, labda Sanyo. Kwa hiyo na site zao pale, nikiingia naandika namba hizi za hii components, ananitolea layout ya hichi kifaa. Kina vitu gani ndani, kinafanya kazi gani, ukifanya hivi hapa na hapa kinatokea nini. Ndio nina tabia hiyo. Kwa hiyo ilinijenga kufikia wakati huu navijua vitu vingi sana na tabia zake pamoja na kazi zake inayofanya.
Watu wanaibiana brand, wanaibiana kazi. Umejisajili kwamba hii ni kazi yako na umeisajili kwa jina gani, kwa trademark gani, na unategemeaje kuikuza hii ili kukuza ubunifu wako? Patent, umeshapata patent, kuna mahali wanasema una register kusudi upate ile trademark yako ya ubunifu wako. Umefanya registration?
Hapana, sijafanya registration.
Hii ni moja ya changamoto.
Changamoto kubwa sana, na watu wengi sana wananishauri nisajili jina. Kuna jina natumia kama brand hili hapa, Wikalu.
Inaitwa nini? Wikalu.
Yeah, Wilgrant Castle Lubida.
Wikalu ya WICALU. Lakini bado hii haujaisajili vile vile.
Sijaisajili bado.
Lakini unajua kwamba brand yako ikiendelea kuwa kubwa na mtu akasajili jina kabla ya wewe, ina maana atakuwa anauza bidhaa zako kwa jina lako. Unajiandaaje katika unavyopata hizi pesa kuenda kusajili hizi trademark? Naambiwa sijui ni COSOTA au ni wapi sijui, lakini kuna mahali unaenda kuregister patent yako.
Na mimi pia ni changamoto, sijajua wapi naweza nikaenda kusajili brand. Lakini niliambiwa kuwa BRELA wanafanya kazi ya kusajili kampuni. Sasa sijafikia uwezo wa kufungua kampuni alafu nikasajili na hii brand. Sijajua ni wapi.
Haya, kwa hivyo tufunge kwa swali la mwisho kwako, ombi kwa serikali, ombi kwa jamii, watazamaji wanaokutazama ambao ni wateja wako wa leo na kesho.
Nikianza kwa jamii, naomba waniamini kama ninaweza kufanya vitu kama hivi. Kwa sababu sikuanza hivi, ila huu ni mwendelezo wa vile nilivyokuwa nimeanza. Kazi yangu ya kwanza haikuwa kama hii ya leo, tofauti sana. Sabufa ya kwanza kuitengeneza ikiwa inaimba nilitengeneza mwaka 2012 na nilikuwa naitumia mimi chumbani. Haikuwa hivi kama ambavyo unaiona. Maana yake ni mafanikio makubwa nimeyapata kwa jinsi ninavyoendelea kutengeneza. Na wao pia wananiamini, ndio maana wanazidi kunipa kazi nifanye. Na mimi ninavyozidi kupata kazi nyingi ndio ninakuwa na ubunifu unaongezeka. Pili, nikija kwa serikali, naomba sana serikali itambue kuwa kuna watu wanaweza kufanya vitu vya ubunifu. Ni wengi tu, sio mimi. Na vitu ni tofauti tofauti na hivi. Kwa hiyo ingewezekana kama serikali inaweza ikatengeneza organization ambayo inaweza ikawa na deal na watu ambao wanafanya ubunifu.
Kila laheri Wilgrant katika mafanikio yako, na tuseme kwamba usikate tamaa, kwa sababu ni moja ya maeneo ambayo serikali inapigania sana ikishirikiana na mashirika mbalimbali kuhakikisha vijana wanajitoa katika wanajikwamua, sio kutegemea ajira lakini kujiajiri. Mpenzi mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi hichi Mimi na Tanzania. Natokea Iringa siku ya leo niko naye David Mtengile ambaye ni kamera crew wetu, lakini Wilgrant Lubida ndio alikuwa mzungumzaji wetu swala zima la ubunifu na mafanikio ya vijana katika kuhakikisha wanaendeleza lengo namba 9 linaloongelea ubunifu.
Lengo la maendeleo ya dunia. Ni wakati mwingine tena wa kuwakumbusha Watanzania tunaweza kama tukiwezeshwa au tukiwa na nia ya kujiwezesha, na Wilgrand ameonyesha kwamba anaweza kwa kupitia mkuu wa wilaya Richard Kasesela hapa Iringa. Ameweza kupata baadhi ya misaada na baadhi ya mawaidha na hata kutufikia sisi watangazaji kuweza kutangazia bidhaa yake. Lakini wewe mtazamaji, kikubwa kwako sasa ni kuanza kuangalia kwamba unaweza ukamsaidia kijana huyu siku ya leo, lakini umesaidia serikali, umesaidia kuondoa kijana mwingine mwizi, kijana mwingine anayetumia madawa ya kulevya, lakini umemuunga kusudi aendelee kuleta mafanikio ya kwake mwenyewe na kuleta maendeleo ya nchi kwa ujumla, kwa sababu akifanikiwa ataenda kulipa kodi, na kodi hizi ndo zinaenda kutujengea barabara, hospitali na hata kusomesha watoto wetu. Mpenzi mtazamaji, tuanze kumuunga sasa. Tutamuomba tutajie namba zake za simu. Namba zake za simu kwa wale watataka kuwasiliana naye moja kwa moja. Wilgrand, namba zako za simu tafadhali.
Namba zangu za simu natumia Voda ambao ni 0755 680 562. Ni moja tu natumia line.
Imeandikwa Wilgrand.
Ya Wilgrand Rubida.
Mpenzi mtazamaji, tunafunga kipindi na turudi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi ni wakati wa sehemu husika. Tumemsikia mwenyewe, hata mimi mwenyewe sijui mahali pa kuregister hiyo patent, kama wanaweza wakawasiliana naye kumwelekeza mahali pa kwenda kujiandikisha kupata haki yake, asije akatokeza mtu akaiba jina, akaiba ubunifu, akaonekana ndio mtengenezaji badala ya mtengenezaji mwenyewe ambaye yuko hapa Iringa. Nikuage siku ya leo, nasema alamsiki. Endelea kutazama vipindi vingine vya Mimi na Tanzania, vipindi vya jamii vinavyogusa mahali popote Tanzania yoyote ambaye analeta maendeleo au anahitaji msaada katika jamii hii ya Kitanzania. Naitwa Hoyce Temu, nikuage siku ya leo, nasema alamsiki.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Pamoja na taulo za HC, ushindi wa kila mwanamke.
When it's gotta be cool blue, Sadolin will make it true. When it's gotta be juicy orange, Sadolin will have that range. But when it's gotta be dazzling gold, Sadolin will make it strong and bold. There is only one paint that won't let you down. To make your world what you want it to be. It's gotta be Sadolin, Sadolin.
Sadolin, color your world.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna, embu tuambie.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Vizuri sana. Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing. Na cha kushangaza zaidi, HC ina ubaridi wa kuburudisha iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Ped ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli, HC Ped ni ushindi wa kila mwanamke.